Kwa nyuma. Sasa piga picha unafanyaje? Mimi nachukua kitu unajua.
Gani kuhusu
Yaani sasa piga.
huu mpango unafanyika lini?
Tumepanga tarehe 15 mwezi
Na expectation ya kwenu ya kuvuna kwa hekta au kwa
Kwa eka 10 mpaka gunia 15.
Mpaka gunia 5. Haya, tunashukuru sana.
Mimi naitwa Elia Diga, mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Singida. Afisa kilimo nakagua mbuzi halmashauri ya wilaya ya Singida. Naomba nikuulize swali. Hii alizeti inaitwa nini?
Alizeti hii inaitwa Guara 6 ambayo inapatikana kwenye maduka ya pembejeo, na wakulima wanatakiwa wawaone wataalamu wa kilimo kwa ajili ya kuwaelekeza alizeti ambayo ni sahihi wakati wa kununua.
Na wakulima wetu wengi huwa wakienda dukani anaweza asijue. Mnaweza kufanya mbinu gani ili halmashauri yetu kila mkulima aipate hii alizeti?
Wakati wa msimu ukifika, wakulima wawasiliane na wataalamu waliopo kwenye kata au wataalamu wa wilaya, watawaonyesha alizeti ambayo ni original na sio feki.
Hii iko kwenye mfumo wa jana, waziri alitamka mwenyewe Bashe kwamba mwaka huu kutakuwa na pembejeo ikiwemo alizeti. Sasa sisi kama wilaya, unaonaje tumshauri waziri kwa sababu ya alizeti imefana zaidi na iwepo kwenye mfumo wa pembejeo na yenyewe ili wakulima wapate ruzuku kupitia alizeti hii. Inawezekana?
Inawezekana, tumuombe tu waziri atusaidie ili tuweze kuipata, kwa sababu kama mnavyoiona imefanya vizuri sana kwenye maonyesho ya Nane Nane, na tunawashauri wakulima wakiipata itakuwa ni vizuri. Kwa hiyo ikiwekwa kwenye ruzuku ya pembejeo itawasaidia wakulima wengi waweze kuipata alizeti.
Mimi naomba ni shauri wizara kwa sababu hii alizeti Gwara 6 ni alizeti ambayo imefana na ni nzuri. Wakulima hawahitaji kulima nyingi, wanahitaji kulima eka kidogo, ili mradi aitunze, aweke mbolea, afate masharti yote ya maafisa ugani. Na nashukuru halmashauri yangu, namshukuru sana waziri na taasisi yake, ameshatuongezea maafisa ugani kwenye wilaya yangu. Na leo nimeongea na afisa utumishi ameniambia anawapokea. Kwa maana hiyo nilikuwa niombe sana kama ikiwezekana nimwombe waziri mwenyewe, Mheshimiwa Bashe msikivu anaelewa. Hii alizeti nafikiri na yeye aione, kwa sababu tunahitaji kuondoa kabisa tatizo la mafuta. Hii alizeti ilimwe na isilimwe, mkulima asilime eneo kubwa, alime eneo dogo lenye kuanzia eka 2, mwenye uwezo alime eka 5, lakini kwa kufuata masharti haya, maana yake akilima eka 5 hapa atakuwa na zaidi ya gunia karibu 300 au 400, tofauti na wanayelima eka 20 au 40 anapata kila heka gunia 3, ambayo ukifanya hesabu zake haiwezi kufika eneo, haiwezi kufika ubora wa hili. Na ukiona hili eneo ni dogo, labda ni robo heka, lakini hapa ukivuna na ukapewa hapa ni zaidi ya gunia 2. Maana yake tunaweza kumlazimisha mkulima alime kidogo na alime kwa kuzingatia masharti ya maafisa ugani ili tufanikiwe kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi naomba sana na niombe serikali yote, serikali ya wilaya, serikali ya mkoa, kwa sababu tuna mama ambayo yeye naamini atakapoliona hili atalifanya vizuri sana, Mama Halima Dendego akishirikiana na Mheshimiwa Gondwe. Na nimuombe sana mkuu wetu wa mkoa, kama ikiwezekana atusaidie, ikiwemo na mimi mwenyewe nilazimishwe nilime eka 2 mpaka 5 kama nina uwezo ule, lakini nifuate masharti ya kuweka mbolea kwa kiwango hiki, ili ikiwezekana, ili tatizo kabisa la kilimo cha alizeti katika mkoa wetu wa Singida tutakuwa tumeliondoa, hasa mkoa wa Singida, mkoa wa Dodoma na maeneo mengine yote ya nchi. Ni alizeti nzuri na inaonekana ina ufanisi mkubwa kuliko maeneo mengine. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kujifunza. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania wenzangu, wana Dodoma mlioko Dodoma hii, hebu tumieni muda wa hizi siku 8 kuja kujionea teknolojia mbalimbali ambazo zipo hapa.
Toka kule kwa mwanzo nilikosema mpaka hapa nilipofika, nadhani mtu ataondoka na kitu ambacho kitamsaidia sana. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, niwaombe sana, mkizungumza na wananchi wenzetu, tuwasisitize wafike waone. Wote tumejionea hali nzuri ambayo inaendelea hapa,
Tena waambie kuna watu wametoka nje ya nchi wamekuja.
na kuna watu wametoka nje ya nchi wako hapa.
Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa mstari wa mbele.
Tunapaswa kuwa mstari wa mbele kuja kwenye kuona na kupata teknolojia hizi ambazo ziko hapa.